Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo Mungu azidi kutujalia katika maisha yetu. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, weka matumaini yako kwake Kristo. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, naye anaendelea kuongoza, naye anaendelea kukusaidia katika maisha yako. Huwa nawakumbusha kila siku, kila Jumapili, Jumapili kama ya leo, natumaini umeshiriki katika misa takatifu. Ni vizuri kusali pamoja na the Christian community. Nasali pamoja na wenzako, unashiriki katika jumuiya. Usikae tu nyumbani, ama ndio sasa wengine Jumapili ndio sasa siku yako ya kufua nguo, kupanguza nyumba, sijui kufanya nini. Hapana, sio vizuri. Nenda kwenye misa, usikize mahubiri, upokee Ekaristi. Utembee pamoja na wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Tembea pamoja na wenzako, usijitenge na wenzako, kaa vizuri na wenzako. Kisali na kila jambo kiendelee vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya kwanza, tasoma mstari wa 57 hadi 66. Wakati wa kujifungua kwake Elizabeti ulifika, akajifungua mtoto wa kiume. Jirani na watu wa jamaa yake walipopata habari kwamba Bwana amemwonea huruma kubwa, walifurahi pamoja naye. Halafu siku ya nane walifika kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria. Lakini mama yake akasema, sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, mbona hakuna yeyote katika ukoo wake mwenye jina hilo? Basi wakamwashiria baba yake wapate kujua alitaka mtoto wake apewe jina gani. Naye akaomba kibao cha kuandikia, akaandika hivi: Yohane ndilo jina lake. Wote wakastaajabu. Papo hapo midomo na ulimi wake Zakaria vikafunguliwa, akawa anaongea akimsifu Mungu. Hofu ikawaingia jirani wote, na habari hizo zikaenea kila mahali katika milima ya Yudea. Wote wakasikia mambo hayo. Wote waliosikia mambo hayo waliyatafakari mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa mtu wa namna gani? Maana hakika nguvu ya Bwana ilikuwa pamoja naye. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria, lakini mama yake akasema sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria, lakini mama yake akasema sivyo, bali ataitwa Yohane. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Majina iko na nguvu. Wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria, lakini mama yake akasema sivyo, bali ataitwa Yohane. Tumsifu Yesu Kristo. Vile nimesema, jina liko na nguvu. Kuna majina mengine ukiyasikia unaogopa. Hata tulipokuwa tukiwa watoto wadogo, tukikosa shuleni, tukiambiwa tunakupeleka, mwenye umemkosea anakuambia nakupeleka kwa mwalimu fulani, kuna mwalimu mwingine anasema enda, maana hakuna kitu atakufanya jina. Lakini majina mengine lazima ung'ang'ane na huyo mtu asikufikishe kwa mwalimu, usije ukaadhibiwa. Usije ukafanya nini? Ukaadhibiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba Elizabeti muda wake ulifika, akajifungua mtoto wa kiume. Jirani na watu wa jamaa yake walipopata habari kwamba Bwana amemwonea huruma kubwa, walifurahi pamoja naye. Walifurahi, jamaa yake imefurahi kwamba mtu ameongezeka kwenye ukoo wetu. Walifurahi na baadaye wakafika kumtahiri mtoto na pia kumpa nini? Jina. Na walikuwa tayari na jina la baba yake Zakaria la kuendeleza. Kuna majina ambayo inaendeleza mambo ambayo sio mazuri. Kama Zakaria. Nataka kuendeleza. Kwa sababu ya majina ambayo huashiria kuendeleza. Majina ambayo inaendeleza vitu ambavyo hata vingine sio vizuri katika maisha yetu, lakini kwa sababu ni jina la ukoo, unapata umepeana kwa huyo mtoto. Ujue jina huwa linakuja na personality yote, inakuja na kila kitu. Ukiangalia katika ukoo wetu Waluhya, kabila la Waluhya, huwa tunapeana majina baada ya baba, mama, shangazi, wajomba, grandparents like that, watu wa ukoo.
Lakini kama huyu mtu ambaye tunataka kupeana jina lake hakuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mbaya, unapata mtu anasumbua mtoto mdogo, anamsumbua namna gani? Unapata mtoto analialia, mtoto hataki kula. Wamama wakija kuangalia mtoto wanasema huyu mtoto anataka jina, anataka jina la huyo mtu, na tayari huyo mtu alikuwa mtu mbaya. Sasa tunafanya hivi, unapata wamama wazee wamekuja, wanakuja wanasema tunachukua fulani, tunachukua jina lako tunampea huyu mtoto, lakini tabia yako ya ulevi, ya wizi, ya kuwa na kiburi isifuate huyu mtoto, isifuatane na jina ambalo tunapewa mtoto. Sasa inakuwa kama wameseparate, wametenganisha jina na tabia za huyo mtu, lakini inamaanisha kama hawangetenganisha angepata package yote. Kama hawangetenganisha, kila kitu kingekuja kwenye huyu mtoto, angeanza kubehave kama mwenye huyo jina ambaye aliitwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nimewaambia majina iko na nguvu. Na majina fulani tunajua tu ni ya watu wajinga, ni ya watu wenye kiburi. Majina fulani tunajua tu ni ya watu wenye kiburi, ni watu walevi, ni watu ambao sio waaminifu katika ndoa zao. Ndio maana nasema majina usicheze nayo. Majina hata chunguza, uulize majina ambayo umeitwa, huyo mtu ambaye umeitwa, ulizia, utaambiwa alikuwa jinsi wewe ulivyo. Majina. Majina. Majina ya mikosi. Mikosi yote ikitokea ni wewe. Majina ya kusingiziwa mambo, makosa yote ikitokea ni wewe. Unapata hilo jina lako lina attract kitu fulani kibaya. Unapata hilo jina lako lina attract kitu fulani ambapo sio kizuri, sio kizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Majina za watu ambao hawaendangi shule ama wakienda hawamalizi. Unapata mimba ukiwa PP1, PP2, hadi kadogo hivi.
Majina iko na nguvu. Majina iko na nguvu. Hata kuna watu wengine wako na majina ambayo ni mazuri, hata akikosa wanasema hili jina alikosangi, na kama makosa imetokea, hili jina lingine ndio lilimfanya aingie kwenye nini? Makosa. Unapata ametetewa, ametoka, na wewe ndio unaenda kukufia ndani kwa sababu ya jina lako. Kwa sababu ya jina lako. Kwa sababu ya jina lako. Sasa majina ya visirani, majina ya ufukara, majina ambayo wanajulikana kama watu wa vitina tu, majina ambayo haileti baraka katika maisha yetu. Majina mbaya mbaya, nguvu katika majina. Sasa kaa ukijua kwamba nimesema tuulize, ujue jina lako, nani huyo uliyeitwa, na utapata vitu maisha yake na kufuata. Ndio maana utasikia mtu akisema kwenye ukoo wetu watu wenye wanaitwa jina fulani hawaoleki au hawakai kwenye ndoa au hupiga mume zao uume zao, au wenye wanaitwa jina fulani wanakuanga tu fukara. Angalia, utapata hilo jina watu ambao wameliitwa. Majina mpaka watu wanashangaa kwenye ukoo wetu hili jina fulani pap, mbona halina baraka? Kwa kila nyumba wameita mtoto hilo jina, hataki shule, hana chochote, ni mtukutu, anasumbua, ana kiburi. Yuko na utovu wa nidhamu. Watoto wenye hilo jina. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa watu wetu wa ukoo hawaangalii hizo vitu, wao wanakuja tu wanasema tunaendeleza jina letu Zakaria. Je, umejiuliza hili jina mnaendeleza limebeba nini?
Watu wetu, jamaa zetu, ukoo wetu wanapenda tu kuendeleza majina, hata hawataki, hawaangalii kinachofanyika katika ukoo, katika familia. Hawaangalii kama hilo jina limewabebea baraka. Wako tu. Wako tu kwamba tunapeana jina. Wako tu. Nimepata hata watu wa ukoo wanaweza kukumaliza kwamba haujaita jina lao. Hawataki kujua kwamba hilo jina halina baraka. Hawataki kujua kwamba hilo jina wanaloliendeleza limebeba nini. Kumbuka mtoto ni wako, ni jamaa, jamii, watu wa ukoo, marafiki wamekuja tu kupeana jina, lakini mtoto ni wako. Akiharibika, akiwa mbaya, ni wewe utaumia. Wao watakuwa wamejiendea. Kwa hivyo hata mnapopeana majina kwa watoto wenyu kule kwa nyumba, angalia, watu watapeana tu na wataenda. Kwa hivyo tuwe makini sana, tufunguke macho, tufunguke macho. Tayari hawa watu walishakuja na jina la baba yake Zakaria, ndio wanataka kupeana kwa mtoto, lakini mama yake akasema sivyo, bali ataitwa Yohane. Tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji Yohane katika familia yetu. Tunahitaji Yohane katika familia zetu. Na inaitaka watu ambao ni jasiri. Watu ambao ni nini? Ni jasiri. Kwa sababu Elizabeti kusema kwamba mtoto ataitwa Yohane, na hata watu wa ukoo wanamwambia hatuna jina kama hili kwenye ukoo. Kwa maneno mengine wanamuuliza, kwani huyu mtoto ulimzaa wapi? Huyu mtoto ulimzaa wapi? Anahatarisha hata ndoa yake.
Mtu ambaye haogopi, mtu ambaye anajua kwamba hili jina halijakuwa likileta baraka katika familia yangu. Tumsifu Yesu Kristo. It calls for a bold person. Wakati mwingine mama watakulazimishia majina kwa sababu ni ya ukoo, lakini haina baraka yeyote. Lazima tuingize John. Lazima tulete jina la baraka katika familia zetu. Tuache kupea watoto na kujiita majina ambayo haileti baraka. Tunahitaji majina ambayo inaenda kuleta mabadiliko katika familia zetu, watoto wetu, mahali petu pa kazi, hata na sisi wenyewe tukae vizuri. Inahitaji mtu jasiri. Kulingana vile Elizabeth ameongea, inamaanisha alikuwa tayari, hata wakimwambia kama familia tutakutenga ukikataa jina, ukikataa hili jina ambayo tumeleta, inakaa alikuwa tayari, mnaweza nitenga, lakini mimi mtoto wangu ataitwa Yohane. Mtoto wangu ataitwa nani? Yohane. Unakuwa na msimamo. Wakati mwingine uliza, hili jina mnanipa nipee mtoto wangu limetoka wapi? Huyo mtu mnayemuita alikuwa nani? Alifanya kazi wapi? Aliishi aje? Uliza ujue, ili kabla hujapeana ile jina kwa mtoto wako, kwa mjukuu wako, ujue. Watoto wengine wamepewa majina, kumbe wameitwa wachawi, majina ya watu ambao walikuwa wachawi. Namuona hata wakati wa watoto wanachezea hapo nje wakicheza, yeye ashaanza kutwanga twanga matawi, anasema anagawa dawa. Kwa hivyo kuwa na historia ya jina ambalo uko nalo, ya majina ambayo umepeana kwa watoto wako.
Ama ule mtoto wako ambaye anakusumbua sana, ulizane hili jina lilitoka wapi? Tumtazamie Mungu na tuwe makini. Tumsifu Yesu Kristo. Zakaria huyu mume wa Elizabeti alikuwa high priest, lakini hakuwa anajulikana mahali popote mpaka wakati Yohane amezaliwa. Kwa hivyo Elizabeti alikataa, mtoto wangu hataitwa nani? Zakaria, ataitwa nani? Yohane. Jina ambalo linaenda kufanya kazi ya Mungu. Unasimama imara. Usiposimama imara, watu wa ukoo wanaweza wakakulemea. Ndio maana watu wengine walishalemewa, walilemewa na watu wa ukoo wakaekea watoto majina, mpaka hata siku hizi hauitangi hilo jina, wewe umeanza tu kuita ya kwako, kama kababa, sijui nini, oh, sijui prince, sijui nini, unaanza kuita tu ya kwako kwa sababu ile ilipewa hukutaka. Lakini kumbuka vile ulikubali iende, hii ni maneno ya spiritual. Kisha uite usiite, kwa sababu walishamwambia ni jina lake, hata mizimu ya hilo jina inajua. Ataitwa Yohane. Wakamwambia, mbona hakuna yeyote katika ukoo wake mwenye jina hilo? Ndiyo, nimewaambia tayari. Walishaangalia kwa ukoo, sisi kwa ukoo wetu hatuna nini Yohane. Je, huyu Yohane anatoa wapi? Unapotaka kupiga hatua katika maisha, piga hatua kama wewe. Usianze kufikiria mnangojana ndio mupigie hatua pamoja. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona hakuna mtu kwa ukoo anaitwa hivyo? Wewe wakataze, sisi tunaenda kwa ukoo wa nani? Wa Kristo. Ukoo wa Kristo. Walifikiria kwamba pengine baba yake atakuwa na maoni tofauti, na kwa vile baba yake alikuwa bubu, baba yake akaitisha ubao akaandika aitwe nani? Yohane. Tumsifu Yesu Kristo.
Naye akaomba kibao cha kuandikia, akaandika hivi, Yohane ndilo jina lake. Wote wakastaajabu. Kumbe hata baba amejiunga na mke wake Elizabeti kupeana jina la nani? La Yohane kwenye mtoto. Zakaria aliwanyamazisha alipoandika the same name Yohane. Aliandika Yohane ndilo jina lake. Wote wakastaajabu. Papo hapo midomo na ulimi wake Zakaria vikafunguliwa, akawa anaongea akimsifu Mungu. Kwa hivyo jina la Yohane lilifungua mdomo wa nani? Wa Zakaria. Majina ambayo inafungua mambo, majina ambayo inafungua midomo, inafungua kinywa, inafungua maendeleo, inafungua projects, inafanya faili yako ifunguke. Majina ya kufungua mambo, majina ambayo inaleta uponyaji, majina ambayo inamaliza hata kesi. Majina ambayo inaleta ushindi. Zakaria papo hapo midomo na ulimi wake Zakaria vikafunguliwa, akawa anaongea akimsifu Mungu. Sasa ona, hilo jina limeleta kumsifu Mwenyezi Mungu kwenye hii familia. Nimeleta kumsifu nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Majina ambayo inarudisha the power of speech, majina ambayo inafanya watu wanamsifu Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee tu kututetea. Mungu aendelee tu kutupigania. Kwa hivyo yale majina ambayo tulikuwa tunatembea nayo na they don't attract blessings, hayavuti hata baraka, bali yanatuletea tu mikosi, hasara baada ya hasara, Vitu mbaya mbaya, magonjwa. Kuna majina fulani hao watu kila wakati tu wanakuwa na magonjwa. Hiki kinapona, hiki kinaanza. Tumsifu Yesu Kristo. Majina. Tuangalie katika maisha yetu. Angalia hata maisha ambayo wewe mwenyewe unapitia au watoto wako. Ni majina gani uliwapa? Ni majina gani uliwapa? Majina gani ambayo uko nayo? Majina gani ambayo umewapa hata watoto wako? Naomba neema za Mungu zikuwe juu yetu, hasa upande wa majina, upande wa majina ambayo tumepewa. Hata watu walishangaa huyu mtoto atakuwa aina gani. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue watu wanapokuja kupeana majina kwako hawajui wewe uliongea nini na Mungu. Watu hawajui uko na ahadi gani na Mwenyezi Mungu, uko na uhusiano gani umepanga, unasaliaje, watu hawajui, unatoka tuko peana Zakaria. Ukirudi kwenye hiyo sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa 8 nasema hivi: siku moja ilipokuwa zamu ya kutoa huduma ya ukuhani mbele ya Mungu, Zakaria alichaguliwa kwa kura kama ilivyokuwa desturi kuingia hekaluni ili afukuze ubani. Watu umati mkubwa walikuwa wamekusanyika nje wanasali wakati huo wa kufukiza ubani. Malaika wa Bwana akamtokea humo ndani, akasimama upande wa kulia Na kadhalika na upande wa kulia wa madhabahu ya kufukizia ubani. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini malaika akamwambia Zakaria, usiogope, kwa maana sala yako imesikilizwa, na Elizabeti mkewe atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yohane. Kumbe tayari kutoka mwanzoni Mungu ana mpango tofauti juu ya maisha yako. Ashakuwekea jina la baraka. Kumbe jina la Yohane lilipeanwa na nani? Na Mungu. Kama Elizabeti hangesimama imara, hilo jina lingepotea hivyo. Kwa vile ukoo ulikuwa umesema wamuite jina la nani? La baba yake Zakaria. Hata kama Mungu alishapeana jina. Jina tayari Mungu alikuwa amelitamka, lakini hao jamaa na marafiki za Elizabeti wanataka kubadilisha ile jina ambalo Mungu alishaweka kwenye mtoto. Jina lilitoka mbali. Mungu mwenyewe alifanya nini? Alipeana. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa nyinyi mwezi anza kuleta hapa Zakaria yenyu. Jina ambalo Mungu alikuwa ashapeana, mwanadamu alikuwa anataka kubadilisha, na anajua vizuri hilo jina lingine la Zakaria halijabeba baraka zote, halijabeba kitu. Hofu ikawaingia jirani wote, na habari hizo zikaenea kila mahali katika mlima wa Yudea. Wote waliosikia mambo hayo waliyatafakari mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa mtu wa namna gani? Huyu mtoto atakuwa wa aina gani? Kama wangempea ile jina la Zakaria hawangesema hivyo. Hofu iliwashika. Taifa lake Mwenyezi Mungu, kuna nguvu katika majina. Sasa majina, hatutaki Zakaria, no more Zakaria, we want a John. Tunataka jina ambalo linaenda kufungua watu, tunataka jina ambalo linaenda kuondolea mikosi, jina ambalo linaenda kuattract blessings, jina.
Mungu atubariki, Mungu atupe nguvu, tusifungwe na majina zetu. Unaona hata mapepo yanaogopa jina la Yesu. Kwa jina takatifu la Kristo na kuamurisha kwa jina la Yesu. Mungu atuongoze, Mungu atutetee, ili majina yetu ikuwe na nguvu, majina ya kila mmoja wetu yasikike in a positive way. Majina ya mikosi, magonjwa, ya ulevi, ya ufukara, ya vita. Kuna watu ambao wanaitwa jina fulani, ni watu tu wa vita. Mahali tu popote wameanza vita, hata kitu sio kubwa ya kupigana, wameanza kupigana. Sasa nimesema tuangalie kwenye majina zetu. Tumepewa majina za ukoo wetu. Taka majina yetu yatufaidi. Siku moja mwalimu alisema, mbona hujaandika fulani hapo kwa noise maker? Kwa sababu jina lake linafuatwa tu na viboko na mikosi. Jina la kusingiziwa hata kama hujahusika. Mungu anaenda kutuongoza, Mungu anaenda kututetea. Sasa tufanye nini? Tumekubali kwamba majina yako na nguvu. Majina yako na nguvu. Na pia tukubali kwamba hatukutilia maanani tulipokuwa tunapeana majina. Huwa unachukua tu jina la mjomba, la babu, la shosho yako, la shangazi yako, unapeana kwenye mtoto. Tukubali Na hata tunapokubali tusifikirie tumepoteza, Mungu anaenda kutusaidia. Nitawaeleza tufanye namna gani. Inahitaji watu ambao wako bold, watu ambao ni jasiri. Unaposema tufanye hivi, mnaenda. Majina inafanya hata watoto wengine wanashinda wakilia kila wakati, wanakonda konda, wanakaaje. Majina, usicheze na jina. Mtu anaweza kustambia muhuri mahali upite kwa sababu amesoma tu jina lako, ama asome jina lako anambia hebu search huyu mtu. Mungu atusaidie, Mungu atutetee. Tukishakubali hivyo na tumefanya uchunguzi kabisa kuhusu majina, hata watoto ambao wanatusumbua kule nyumbani, tumefanya uchunguzi. Tena chunguza mambo katika ukoo wako, jiulize, mbona watoto katika ukoo wetu ambao walipewa hili jina, mbona wako hivi? Huyo mtu alikuwa mtu wa aina gani? Huyo mtu alikuwa mtu wa aina gani? Chukua hatua. Sasa utapata tayari ya majina umeandika kwenye kadi ya ubatizo, umeandika kwenye kitambulisho, kwenye certificate zako, lakini bado tutaomba na ya majina, tuyatolee misa takatifu. Watu bold, jasiri. Haya majina tuyasomee misa kama dedicating those names na kuzisoka katika damu takatifu Yesu Kristo, kwamba haya majina isibebe mikosi, yawe majina mazuri, majina ya watakatifu, watu wanaomcha Mungu, watu wanaopenda kanisa, watu ambao ni wasikivu, watu ambao wanachangia positively katika ukuaji wa imani, ukuaji wa nchi yetu na maisha ya mwanadamu kwa jumla. Mungu atende, atende kabisa. So tutakuwa na misa za kutakasa ya majina, kusali na pia kufungua macho. Saizi umefungua, ufungue macho. Uwe kama Elizabeth, usimame mara useme hapana, sitaki hili jina hapa. Mtoto wangu ataitwa hivi.
Kusimama na sadaka zako, kushiriki katika misa takatifu na kuendelea kujitenganisha na mambo mabaya ambayo mwenye hilo jina lako alibeba, kwa sababu umefanya uchunguzi, umejua. Usije ukaacha jina ambalo Mungu alishatamka ni lako hata kabla hujatungwa mimba, ukakimbilia jina kwa ukoo wako, watu wa ukoo wamekuja kukupea ambalo halijabeba baraka na ukabeba hili lingine. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu. Sala, maisha ya sakramenti, misa, kuomba na kusafisha majina, dedication mass. Ambia Father, Father, haya ndio majina ambayo napewa inanisumbua. Ili jina watu ambao wanaitwa hili jina kwa ukoo wetu ni walevi, hawaoleki, wanafuatwa na ndoa ya pili, wanafuatwa na mambo kama haya. Niambie yote, nami nifanye nini? Nisali na isomee misa. Tuombe Mungu atusaidie kwamba majina ambayo tunabeba ibebe baraka, iwe majina ambayo imebeba nini? Baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili hii. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba umetufundisha kuna nguvu katika majina. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, tumepewa majina ambayo haijabeba baraka. Tumepewa majina ambayo imetuingiza katika mikosi, imetuingiza katika vitu vibaya. Mungu, naomba haya majina ukayatakase mwenyewe, ukayasafisha kwa damu takatifu Yesu Kristo, kwamba mikosi ambayo inatuandama kwa sababu hiyo majina ianze kutuachilia. Mungu, endelea kutenda, endelea kutenda kabisa. Mabaya iendelee kutuachilia. Mabaya na mikosi ambayo imekuja na majina iendelee kutuachilia. Na dedicate na kusoka majina yetu yote katika hiyo damu takatifu Yesu Kristo. Mambo makubwa ya miujiza ya Mungu yaendelee tu kutendeka. Mungu tenda na tenda kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Usikubali tuteswe, usikubali tufanyiwe chochote kibaya. Vile tunakutumainia wewe Mwenyezi Mungu, vile tunasadiki wewe Mwenyezi Mungu, ni wewe tu wa kutulinda na wa kutuongoza. Baraka zako ziandamane na watoto wako, maana tayari umetubadilishia majina. Sisi ni wabarikiwa, mikosi inatuachilia, mambo yote, minyororo yote ya kishetani ambayo ilikuwa imetufunga kwa sababu ya majina ambayo tuko nayo inatuachilia katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema.
Damu ya Yesu iendelee kutenda na kutenda makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Wale ambao kuna shida mbalimbali kwa sababu ya majina, wanateseka kwa sababu ya majina, na achilia neema ya kufunguliwa, wafunguke, wafunguliwe, wakuwe salama na wakuwe salama kabisa. Wale ambao wanaumwa, miili yao imedhoofika kwa sababu ya majina, hawako kwenye ndoa kwa sababu ya majina. Mungu ni mwenyewe na akajibu ya maombi na akaweke vizuri. Mungu, endelea kutana mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Endelea kutupea baraka, endelea kutupea ushindi. Natangaza surprise miracles katika maisha ya kila mmoja wetu mahali hapa. Miujiza mikubwa mingi ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, tusibaki nyuma kwa sababu ya majina. Tusibaki nyuma kwa sababu ya majina. Tubariki, tuongoze na tutetee katika maisha yetu ya kila siku. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kunena mema. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea sisi ni watoto wako. Tuombee ili majina zetu yawe majina mazuri ya kutusaidia kusonga mbele, kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuwa na maendeleo na kuwa vizuri katika maisha yetu. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu iwalinde na muwe vizuri. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatakieni Jumapili njema. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.